Na Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya utambulisho huo na ukaribisho, naomba sasa tufuate ratiba ambapo tunaambiwa ratiba ni kupata taarifa ya chama ambayo itatolewa na katibu mtendaji ndugu yetu Josephat Msomi. Karibu sana kwa ajili ya kukamilisha kazi hiyo. Makofi kwake hivyo anavyokuja jamani. Tulikubaliana tuko hapa kwa furaha. Kwa hiyo stress zetu jamani tuziache. Hatutarajii tuwe tumenuna hapa. Hata kama una madeni umekopa songesha. Tunatarajia uwe na furaha. Si ndio jamani? Hasa wale wanapenda kukopa kwenye mitandao ya simu. Tuwe na furaha jamani. Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi na wageni waalikwa, naomba kufikisha taarifa ya chama cha wataalamu wa logistics na usafirishaji. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya wanachama wa TALTA, naomba kutoa taarifa fupi ya chama chetu kuanzia mwanzo wa kuundwa chama hadi kufikia leo. Wazo la kuunda chama lilianza mwezi Disemba mwaka 2020 baada ya muda mrefu wa majadiliano mtandaoni kuhusu ombwe lililopo la kutokuwepo kwa chama cha wataalamu wa sekta yetu. Baada ya taratibu zote kukamilika za kuandaa rasimu ya katiba, kanuni zake, pamoja na kuunda kamati ya usajili wa chama, mwezi Oktoba 2023, kamati husika iliwasilisha nakala muhimu ofisi ya msajili, Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa ajili ya usajili, na baada ya kupitia hatua zote, tarehe 5 Machi mwaka 2024, ofisi ya msajili ilitupa usajili wa chama chetu wenye namba SA 23807 kwa jina la Tanzania Logistics and Transport Association, yani TALTA. Malengo ya kikatiba ya chama. Namba 1, wataalamu kushirikishana elimu, uzoefu na ujuzi unaohusu masuala ya logistics na usafirishaji. Namba 2, kusaidia sekta ya umma na binafsi kubaini namna bora ya kumiliki, kudhibiti, kusimamia na kuendesha shughuli zinazohusiana na masuala ya logistics na usafirishaji nchini. Lengo namba 3, kuandaa na kufanya semina, makongamano, mafunzo, tafiti na uchapishaji kwa ajili ya kuongeza uelewa kwa wataalamu ndani na nje ya nchi. Na mwisho ni kutoa ushauri wa kitaalamu kwa taasisi za umma na makampuni binafsi yanayofanya shughuli za logistics na usafirishaji pale inapohitajika. Vigezo vya kuwa mwanachama. Namba 1, Mtanzania mwenye cheti cha ngazi yoyote katika masomo ya logistics na usafirishaji kutoka katika chuo chochote cha mafunzo ya logistics na usafirishaji kinachotambulika na mamlaka husika za ndani ya nchi. Namba 2, ni Mtanzania anayeendelea na masomo ya logistics na usafirishaji katika chuo chochote cha mafunzo. Aina ya wanachama. Kuna aina nne za wanachama wa TALTA ambao namba 1 ni affiliate membership. Hii ni kwa ajili ya wanafunzi. Namba 2 ni full membership. Hii ni kwa ajili ya wanachama wa kawaida. Na namba 3 ni kwa ajili ya Mtanzania ambaye haishi ndani ya Tanzania kwa sababu za makazi, masomo au sababu nyingine yoyote. Na namba 4 ni honorary membership kwa watu ambao chama kitabaini mchango wao Walioutoa kwenye ukuaji wa sekta ya logistics na usafirishaji pamoja na chama. Taratibu za kujiunga na chama. Mtaalamu atapaswa kujaza fomu maalum ya usajili au kujisajili kupitia tovuti ya chama na kisha kufanya malipo kwenye akaunti ya chama na ada ambayo ni shilingi 20,000 italipwa kila mwaka na kiingilio ni shilingi 30,000 inalipwa mara moja. Mtaalamu atakapofanya haya yote na baada ya uhakiki wa vigezo husika anakuwa mwanachama kamili wa TALTA. Muundo wa uongozi. Uchaguzi wa viongozi unafanyika kila baada ya miaka 3 kwa kuwachagua viongozi wanne, isipokuwa katibu mtendaji ataajiriwa kwa taratibu za ajira kwa kadri ya kanuni na taratibu za chama. Viongozi wanaochaguliwa ni rais, makamu wa rais, naibu katibu mtendaji na mweka hazina. Aidha, wenye viti kutoka katika kamati sita za chama wataungana na viongozi hawa kuunda kamati tendaji ya chama. Shukrani kwa Wizara na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Tunatoa shukrani za dhati kwa Wizara ya Uchukuzi kututambulisha Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya usajili wa chama. Aidha, kwa kipekee tunaushukuru uongozi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwa kutupatia ofisi katika kipindi chote kuanzia tulipokuwa na wazo la kuanzisha chama hadi sasa, pamoja na malezi ambayo wanatupatia ikiwa ni ya pamoja na kumbi kwa ajili ya mikutano yetu wakati wa utekelezaji wa shughuli za chama. Mwito. Tunawashukuru nyote kufika katika mkutano wetu huu wa kwanza tangu chama chetu kusajiliwa. Na tunaomba wataalamu tujiunge na chama chetu cha TALTA ili kuunganisha nguvu katika kuyafikia malengo ya chama chetu, kutoa ushauri stahiki kwa serikali yetu na sekta binafsi. Karibuni sana. Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi na wageni waalikwa, asanteni sana kwa kunisikiliza.